Naomba sana Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa jimbo, Mheshimiwa Moses Mgao, kwa heshima kubwa sana, naomba uje uongee na wana Simbani, uje uongee na watu wa kata ya Kibaha, useme neno juu yao, maana wana maumivu, wanaonewa sana na Chama cha Mapinduzi. Najua Chama cha Mapinduzi nawaweza. Peoples! Kunja ngumi na maitu, mwalike mwenyekiti. Kunja kwa hasira, kunja kunja kunja. Peoples! Karibu sana bosi wangu.
Nakushukuru sana katibu wa jimbo. DJ, sasa naomba uwape nafasi na fursa watu wa Simbani na watu wa Kibaha wapate nafasi ya kuweza kusikia nini Chadema imekuja nacho leo. Sasa kabla ya kuanza kuzungumza, naomba niwasalimie watu wa Simbani, na ninatamani sana kusikia sauti yenu kwa sababu naamini Moses popote alipo atakuwa anasikia. Manyama popote alipo salamu itamfikia. Koka mbunge popote alipo salamu itamfikia. Lakini zaidi zaidi tulikuwa na mkurugenzi alishaondolewa tayari kwa sababu ya changamoto mbalimbali, kapelekwa Bush Lindi huko. Naye huko huko salamu zitamfikia kwa mateso na manyanyaso aliyoleta Simbani kwa watu wa Simbani. Nyosha mkono namna hii popote pale ulipo mwana Simbani ili tuweze kuzungumza. Nyosha mkono namna hii. Punga mkono namna hii. Anza kupunga mkono namna hii. Sawa sawa. Ni vizuri sana kinachotuumiza kukiaga kabisa kwenye eneo letu la Simbani. Si ndio? Nikisema chochote kile utasema bye bye. Sawa sawa. Punga namna hii, naongeza tena kupunga mkono. Punga mkono namna hii. Punga mkono tena. CCM! CCM! Koka! Koka! Manyama! Manyama! Mwenyekiti asiyechaguliwa Nasra. Punga mkono tena namna hii. Mwenyekiti Nasra! Mwenyekiti Nasra! Makamanda Peoples! Simbani Peoples! Mheshimiwa mgeni wetu rasmi kwenye shughuli ya leo kwenye mkutano wa Simbani, baba yetu kamanda mpiganaji usiyechoka, Askofu mwanamapinduzi Maximilian Machumu, kwanza naomba nikukaribishe sana jimbo la Kibaha mjini, na mtaa wa Simbani ni sehemu ya jimbo la Kibaha mjini. Lakini jambo la pili, baada ya kumkaribisha baba askofu, naomba nizungumze mambo makubwa matatu. Kuna mambo nimemwachia baba askofu, anasema atashughulika nayo sawa sawa kwa ajili ya kuleta kiu ya mabadiliko na kiu ya mapinduzi kwenye mtaa wetu wa Simbani. Lakini jambo la kwanza, maana ya kuwa na chaguzi huwa ni kupata viongozi kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wetu. Na ndio maana wananchi mmekuwa mkipewa fursa ya kupanga foleni wakati mwingine kuanzia asubuhi mpaka saa 10 na baadaye mpate viongozi wenu kwa ajili ya kuwawakilisha kwenye nafasi za uongozi ili waweze kuwatumikia. Ukiona kiongozi amechaguliwa, anafika wakati anasaliti maslahi ya watu, lazima ujiulize mara mbili, huyo ni kiongozi au la? Watu wa Simbani mwaka 2009 na 19 wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, Chadema tulivyoona mambo ya ovyo mengi, tuliamua kuachana na uchaguzi wa mwaka 2019. Lakini hata baada ya kuacha, mwenyekiti aliyeshinda kwenye mtaa huu yamkini si mwenyekiti anayeongoza leo. Uongo kweli? Uongo kweli? Aliyekuwa mwenyekiti Bwana Ngonyani ndiye aliyepita kwenye mtaa huu kwa mujibu wa sheria. Sawa sawa. Lakini pamoja na mambo mabovu yanayotengenezwa na mfumo wa Chama cha Mapinduzi, bado mimi leo nataka nimsamehe kabisa Bwana Ngonyani, kwamba Ngonyani, popote pale ulipo, watu wa Chadema tunasema yawezekana CCM ilikushapu vibaya, ukafika wakati ukatambua kwamba wajibu wako ni kusimama na wananchi, Na kuna wakati tulionja ladha kidogo ya kusimama na wananchi, na ndio iliyokufanya uwe nje leo. Tunapofika wakati tunataka viongozi, maanake tunataka viongozi wenye uwezo wa kusimama na watu. Ngonyani kaondolewa na Chama cha Mapinduzi kwa kuandikiwa barua kinyume na utaratibu. Kwa mujibu wa sheria za usimamizi wa chaguzi za serikali za mitaa, chama kinapaswa kumfukuza wanachama kiongozi wake, ndipo anapopoteza uwezo wa kuwa kiongozi kwa sababu anakuwa wanachama. Kwa tafsiri ya kawaida, leo kwenye mtaa wa Simbani, wana Simbani mna haki ya kusema Ngonyani ndio mwenyekiti wenu na Nasra sio mwenyekiti wenu, kibaraka huyo. Kama wangemuondoa Ngonyani, tafsiri yake wananchi mlipaswa kupewa fursa ya kufanya uchaguzi tena ili mpate kiongozi wenu. Imekuwa ni bahati mbaya sana. Wivu, husuda, uwizi, ulao madaraka, lakini ulao kupora mali za umma ndio unaitesa CCM kwa miaka yote. Kwa tafsiri ya kawaida, katibu katuambia hapa tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, si ndio? Kama hamtakuwa makini watu wa Simbani, kama funzo mlokuwa nalo halitoshi, jiandaeni kuingia mkenge tena mwaka 2024 kwa ajili ya kupata kiongozi hapo. Mko tayari kuingia mkenge tena? Mko tayari tena? Na naomba nimwambie mtendaji wa mtaa huu kwamba mimi nayeongea ndo Moses alinipigia simu akiniambia anataka kibali kutoka kwangu cha mkutano tunaofanya kwenye eneo hili. Ratiba ilikuwa inatupeleka ofisi ya serikali ya mtaa, lakini baada ya simu yake nikaamini anaweza kutuletea shida, tukaamua kuleta mkutano hapa. Wananchi, oneni namna tulivyo na viongozi wa ovyo na wa ajabu. Kwa mujibu wa taratibu zetu, sisi hatutakiwi kuripoti kwenye mtaa kufanya mkutano. Tunaandika barua ya kutoa taarifa polisi. Polisi wakituambia tumewaruhusu na tuko tayari kuwalinda, sisi tunakwenda kufanya mkutano popote kwa mujibu wa ratiba yetu. Aliniuliza maswali mengi sana, lakini nikakumbuka kwamba ndio miongoni mwa watu wanaikandamiza Simbani, ndio watu ambao wanakandamiza wananchi wa Simbani, ndio watu wanaoshirikiana na watu wa juu kuja kupora ardhi ya watu wa Simbani. Haki ya Mungu nawaambieni, iwe mvua iwe jua, tutarudi Simbani zaidi ya mara 200. Watu wa Simbani jiulizeni, kwa nini hatujaamua kwenda kufanya mkutano kwa Mfipa wakati tuna uwezo wa kupata watu wengi zaidi? Tumesema tutakuja Simbani kwa sababu wajibu wa Chadema ni kutetea haki za watu. Wajibu wa Chadema ni kutetea uhuru wa watu. Wajibu wa Chadema ni kutetea demokrasia. Wajibu wa Chadema ni kutetea maendeleo ya watu. Hatuwezi kuwa wa maana kama watu wanateswa na kunyanyaswa pale Mji Mpya, wananyimwa umeme, wananyimwa maji, wananyimwa huduma zote, wamekuwa kama watu waliotengwa, wakati DC amekuja kuambia watu hapo kwamba hana eneo la serikali kwenye eneo hilo. Mimi najua Baba Askofu atakuja kutoa elimu nzuri zaidi kuhusiana na jambo hilo. Lakini niwaongezeeni jambo moja la ghadhabu. Miaka zaidi ya 60 sasa nchi hii haijawahi kuongozwa na chama kingine zaidi ya CCM. Na inawezekana hata mtaa wa Simbani toka kuzaliwa kwake haujawahi kuongozwa na chama kingine zaidi ya CCM. Niambieni, mmewahi kuongozwa na Chadema?
Hapana.
Mmewahi kuongozwa na CUF?
Hapana.
NCCR? TLP? Manake ni nini? Ni CCM. Miaka zaidi ya 60 watoto wana wa Simbani wanafunga safari kwenda Garagaza kusoma, hakuna shule. Alafu Kuna aliyekuwa mke wa rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa alikuja kwa rubuni, akawaahidi kujenga shule, akaahidi kujenga hospitali, akaahidi kuwaletea huduma ya maji. Leo hii watu wa Simbani hamna shule, watu wa Simbani hamna maji, watu wa Simbani hamna zahanati kwenye eneo hili. Nilikuwa najaribu kutizama baba askofu, leo ikitokea mama mjamzito, ukiachana na ukweli kwamba kuna hospitali ya Garagaza, anatakiwa kuwaishwa aende Tumbi. Sawa sawa. Nilikuwa najiuliza sana wakati nakuja, anafikaje kwenye hii barabara tuliyokuwa nayo? Watu wa Simbani hamna barabara nzuri, hamna shule, hamna hospitali, hamna maji ya uhakika kwenye maeneo yetu mengine, lakini bado utakuja kusikia wamechagua CCM. Labda niwasalimie tu, kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Niwaombe sana, salamu hii na ujumbe huu ufike kwa watu wa Simbani wote. Hatuwezi kukubali kuendelea kuchezewa kwa namna hii. Chadema mwaka huu imejipanga kweli kweli. Sema kweli kweli. Tumesema mwaka huu iwe afe kipa afe beki, goli litaingia kwa ajili ya mabadiliko katika mtaa wa Simbani. Afe kipa afe beki. Mwaka huu ndo mwaka wa CCM kukaa pembeni na ni mwaka wa mabadiliko. Tutakuwa tayari kwa lolote lile mpaka tuhakikishe tunaenda kushinda kwenye mtaa huu. Baada ya maneno haya, naomba sasa niwashukuruni sana watu wa Simbani mliotenga muda na kujitokeza kwa ajili ya kuja kutusikiliza. Ni matumaini yangu tutakutana sana, si ndio? Na najua mna hamu ya kumsikia baba askofu, si ndio? Mna hamu hiyo? Na mwingine anakuja. Naomba watu wa Simbani tufanye maandalizi ya kutosha. Maandalizi ya kwanza ya kuiondoa CCM, endeleeni kuhamasishana kujiunga na chama chetu. Sawa sawa, eh? Chama chetu sasa kiko kwenye mfumo wa kidigitali. Hamasisheni watu wetu, wananchi wetu wote waliopo mtaa wa Simbani. Mimi najua wapo wengine wamekaa mbali kule, wanajua spika inafika. Watu wengine wanaogopa kusogea kwa hofu ya Chama cha Mapinduzi. Tuna wafanyabiashara ni marafiki zangu, najua wanashindwa kusogea, wanaogopa CCM watawaletea TRA na watawaletea watu wa leseni kutoka halmashauri. Lakini salamu hizi wanazisikia na wanazipokea vizuri kweli kweli. Naombeni sana tuhamasishane kwa ajili ya jambo hilo. Jambo la pili, ni lazima tuanze sasa mchakato wa kidemokrasia wa kupata wagombea wetu wanaokubalika ndani ya chama chetu. Yaani sio leo tunamzungumzia Nasra, kesho Chadema mnatuletea sampuli ya Nasra. Hatutawaelewa. Wananchi mtatuelewa kweli? Yaani leo tunazungumzia Ngonyani aliyepima maji akaona unga hautoshi, akaamua kuungana na wananchi. Alafu kesho tulete mtu wa sampuli hiyo. Lazima Chadema tuwe tofauti. Na nataka niwahakikishie wananchi tutaleta mgombea na wagombea makini sana kwenye mtaa wa Simbani kwa ajili ya kwenda kutetea haki na maendeleo ya watu wa Simbani. Na namna pekee ya kuondoka kwenye matatizo tuliyokuwa nayo ni watu wa Simbani kuunganisha nguvu na kuiondoa, kuiweka pembeni CCM. Ndipo unapona yenu. Mkirudisha tena, nataka niwahakikishieni shida hizi hazitokoma. Baada ya maneno haya niliyozungumza, naomba tuagane na mwenyekiti wangu wa baraza la vijana mkoa ajiandae kwa ajili ya kuja kusema kidogo, na baada ya hapo apate fursa ya kuja kumkaribisha baba askofu. Nyosha mkono namna hii, tuagane tafadhali. Mwangalie jirani yako, ukiona hajanyosha mkono muulize, ndugu yangu vipi wewe, ukienda sokoni mambo ni mazuri. Sawa sawa, eh? Sawa sawa. CCM! CCM! Koka!
Nasra, Nasra, Makamanda peoples, peoples. Asanteni sana, nawapenda sana watu wa Simbani. Mungu awabariki sana, tuko pamoja, tutarudi tena. Karibu sana mwenyekiti wa mkoa wa vijana kwa niaba ya mkoa wa Pwani Kaskazini. Karibu sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.